Kuna baadhi ya mashabiki muda mwingine wanaamua tu kuwaharibia siku mastaa ambao wanawafollow huko kwenye mitandao ya kijamii. Hili limemtokea leo Nandy ambaye amejikuta akimjibu moja ya shabiki aliyekuja kuweka comment kwenye moja ya posti zake za picha za ujauzito. Alimwandikia ushabiki, by the way, anaitwa Donly 0836, aliandika, utadhani ndo wewe wa kwanza kubeba mimba, akaweka vimoji vya kumsonya hivi, endelea kuonesha huo mtungi wako alafu ndo utajua maana ya walimwengu. Nandy akashindwa kuvumilia, akamjibu, tokeni huko na imani zenu za kipumbavu, kachawieni huko, mnahisi kila mtu ni wa kuingiwa ingiwa kitoto, try me mfyu. Akamwekea naye kimoji kama cha kumkodolea vimacho hivi. So hapa Nandy anampiga mkwara huyu shabiki kwamba sio kila mtu wa kuingiwa kirahisi rahisi tu, kama kweli wao wanajiona ni wajanja basi wamjaribu au vipi? So ni kama Nandy labda amekerwa na hiki ambacho huyu shabiki amekiandika, na ndio maana akaamua kumtolea majibu kama haya, kwa sababu unafahamu hizi stories za watu kupenda kuringisha ujauzito kuonekana kuwa zinawakwaza wengine ambao labda kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakipambana kupata ujauzito na hawapati, zimekuwa nyingi sana huko mtandaoni. Na sometimes ni kweli kuna baadhi ya mashabiki labda hawapendi tu kutokana pengine yeye amepambana kwa muda mrefu hapati mimba na anasemwa na familia ama mumewe kwamba unajua tena mambo kama haya kukosa mtoto. Sasa anavyoona wanawake wengine wanaenjoy kwa kuposti matumbo yao yakiwa tayari na ujauzito na vitu vingine, ni kama makwazo kwake. Ndio maana hapa Nandy anamwambia kwamba sio kila mtu wa kuingiwa ingiwa, baada ya hiki ambacho shabiki amekiandika kwamba huwajui walimwengu. Watamfanya nini walimwengu Nandy? Mimi sijui. Ingawa kuna baadhi ya mastaa ambao wao wamekuwa wakiogopa pia kuonyesha ujauzito mapema kama Wolper, tumeona pia mtu kama Lulu. Hawa tulikuja kugundua tu baada ya kujifungua, au sio? Ingawa zilikuwepo tetesi mwanzoni kwamba ni wajawazito, ila hakukuwahi kuonyeshwa picha zile huku mtandaoni. Zaidi tu walianza kuposti baada ya kuwa wamekushajifungua tayari. Ila kwa Nandy imekuwa tofauti, ambaye yeye haogopi, na ndio maana anasema kwamba msidhani kila mtu wa kuingiwa ingiwa kirahisi. Kama mnabisha basi mjaribuni muone. Anyway, ni hayo ambayo yametokea kwenye posti hizi za Nandy anazoziweka zikiwa anamuonyesha na tumbo lake la ujauzito ambao nadhani anakaribia kujifungua kwa sababu umri wa ujauzito unaonekana ni mkubwa sana. Una mtazamo gani? Niandikie hapo kwenye sehemu ya comments, lakini pia nikukumbushe kusubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati hapa SNS.